Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema kwamba matatizo unayopitia yaweza kuwa ni kwa faida yako. Matatizo unayopitia yanaweza kuwa ni kwa faida yako. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumia kwenye mafundisho. Mafundisho haya yakafanyike baraka kwako, akafanyike msaada kwako. Mafundisho haya akafungua ukurasa mpya wa maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Kwa wakati mwingine matatizo tunayopitia yanaweza kuwa ni baraka kwetu. Matatizo tunayopitia yanaweza kuwa ni baraka kwetu. Kumbuka kwamba maandiko yanasema kwenye Yeremia 29:11 kwamba Mungu anatuwazia mema. Mungu ana mipango mizuri na maisha yetu. Wakati mwingine hata katika mambo ambayo yanaonekana mabaya kwa jinsi ya kibinadamu, Mungu wakati mwingine amekusudia mambo mazuri kupitia hayo mabaya ambayo tunayapitia. Kwa wakati mwingine matatizo tunayopitia yanaweza kuwa na faida kwetu. Yanaweza kuwa na faida kwetu. Yanaweza kuwa na faida kwetu. Anaweza kuwa na faida kwetu. Kuna matatizo ambayo tunayapitia yanatuandaa kwa ajili ya mafanikio makubwa zaidi ambayo Mungu amekusudia juu ya maisha yetu. Kuna mambo mengine ambayo unapitia, kuna matatizo mengine ambayo unapitia, kuna magumu mengine ambayo unapitia yanakuandaa kwa ajili ya mafanikio makubwa ambayo Mungu amekusudia juu ya maisha yako. Ni swala tu la imani. Ni swala tu la imani. Unaamini kuwa Mungu anakupenda? Unaamini kwamba Mungu anakuwazia mema? Kumbuka kwenye Yeremia 29:11 Mungu anasema kwamba najua mawazo ninayowazia mimi ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Tafsiri nyingine anasema kwamba huyu Mungu ana mipango mizuri na maisha yetu. Mipango mizuri na maisha yetu. Kwa kuna wakati mwingine matatizo unayopitia yanaweza kuwa na faida kubwa kwako. Kinachotakiwa kujua, ujue kwamba Mungu anakupenda, ujue kwamba Mungu anakuwazia mema. Anakuwazia mema. Na ndio maana kwa mtu yoyote ambaye ni Mkristo, kwa mtu yoyote ambaye ameokoka, nafasi ya kulalamika na kujiuliza maswali ya kitoto kwamba Mungu yuko wapi, hiyo nafasi haitakiwi kuwepo. Haitakiwi kuwepo. Haitakiwi kuwepo. Haitakiwi kuwepo. Kabla ya Yusufu kuwa waziri mkuu, alipitia matatizo mengi, alipitia magumu mengi. Moja ni kuchukiwa na ndugu zake mpaka kufikia kiwango cha kutaka kumuua. Kutaka kumuua Yusufu ambaye alikuwa ni mdogo wao, wakataka kumuua. Lakini baadaye Reuben akasema kwamba tusifanye hivyo, ndio akachukua uamuzi wa kumuuza kwa Waishmaeli. Kwa Yusufu alipitia mambo matatizo makubwa ambaye alikuwa anamwandaa kwa ajili ya mafanikio makubwa yaliyokuwepo mbele yake. Kwa alichukiwa na ndugu zake, akauzwa na ndugu zake, akanusurika kuuawa na ndugu zake. Lakini Mungu alikusudia mambo mazuri zaidi kupitia hayo matatizo aliyopitia, kupitia hayo majanga aliyopitia. Mungu alikusudia mambo mazuri zaidi. Kuna watu wengine ambao wanaonekana kwamba ni wabaya kwa jinsi ya kibinadamu, lakini Mungu anawatumia watu hawa ili kutufikisha kwenye hatima kubwa, ili kutufikisha kwenye mambo makubwa ambayo Mungu alikwisha tuandalia hata kabla ya misingi ya ulimwengu. Kumbuka tunaposoma kwenye Mwanzo, tunaposoma Mwanzo 50:20. Mwanzo 50:20 nasema kwamba nanyi kweli mlikusudia mabaya, mlikusudia mabaya, bali Mungu alikusudia kuwa mema, ili itokee wokovu, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Mwanzo 50:20. Yusufu anawaambia ndugu zake walipolia, walipotambua kwamba ni Yusufu yule ambao walimuuza, Yusufu yule ambaye walimuuza kwa sababu ya kuwa na chuki, anawaambia kwamba ni kweli kabisa mlikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia mazuri. Mungu alikusudia mazuri kupitia mabaya, kupitia mabaya.
Kwa Mungu aliwatumia kaka zake Yusufu, aliwatumia ndugu zake Yusufu kumchukia, kumuuza, kutaka kumuua, kumuuza kwa Waishmaeli ili kumfikisha kwenye hatima yake kubwa, ili kumfikisha kwenye mafanikio yake makubwa. Na sio hivyo tu, kwenda kuandaa mazingira kwa ajili ya hawa ambao walikuwa wanamchukia. Kuandaa mazingira. Kuna watu ambao wanakusudia mabaya juu yako, lakini Mungu amekusudia kuwa mema. Amekusudia kuwa mema. Amekusudia kuna wema. Kwa kuna watu wengine ukikaa vizuri utajua kwamba hao watu Mungu aliwaleta kwako ili wakusaidie kufika mahali fulani. Kuna watu ambao wamejenga nyumba zao kwa sababu tu waliudhiwa, kwa sababu walidhihakiwa na majirani zao, wakachukia, wakachukua maamuzi ya kujenga nyumba. Kuna watu ambao wameenda hata kujiendeleza kielimu kwa sababu tu watu waliokuwa wamekwisha jiendeleza kwenye kielimu waliwanyanyasa, waliwadhihaki, hiyo ikawapa hasira. Na Mungu alijua kabisa kama Mungu asipoinua watu wa namna hayo, huwezi kwenda kusoma, huwezi kujenga nyumba kwa haraka. Kuna watu ambao tunaona kama maadui, lakini Mungu anawatumia kutufikisha kwenye mafanikio makubwa, kutufikisha kwenye hatima kubwa, kwenye hatima kubwa. Kwa hiyo Yusufu anawaambia ndugu zake kwamba ni kweli mlikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia mambo mazuri. Alikusudia mambo mazuri. Ilikuwa ni lazima nyinyi mnichukie, ilikuwa ni lazima nyinyi mniuze kwa Ishmaeli ili nitangulie Misri nikawaandalia mazingira. Mungu alikwisha jua kwamba kitatokea njaa na watu watakwenda utumwani Misri, kwa hiyo nipeleke mtu atakayeandaa mazingira. Wakati mwingine matatizo tunayopitia ni kwa ajili ya faida yetu. Mungu ni mkuu, ni mkuu au ni mkubwa kuliko maadui zetu. Kama waliomsulubisha Yesu wangejua kitakachotokea baada ya kufa kwa Yesu na kufufuka, wasingemsulubisha Yesu. Maadui zako hawakujui, ndio maana wanakufanyia hayo wanayokufanyia. Na wakati mwingine wanakuandaa kwa ajili ya mambo makubwa ambayo Mungu amekuandalia mbele yako. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Mungu akubariki sana kwenye kusikiliza mafundisho haya. Ni jambo la kujiuliza tu, ni matatizo gani uliyopitia siku za nyuma ambayo yaligeuka kuwa baraka kwako. Ukikaa na kutulia utakumbuka kwamba yako mambo mengi ambayo yalikuwa yanaonekana kama matatizo, lakini yaligeuka kuwa baraka kwako. Mwamini Mungu kwamba Mungu anakupenda, na Roho Mtakatifu akuwezeshe kujua mpango wa Mungu katika kila changamoto unayopitia, katika kila ugumu unaopitia, katika kila tatizo unalopitia. Mungu akuwezeshe kujua mpango wa Mungu. Mungu akuwezeshe kujua mawazo ya Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka kuendelea kupata mafundisho haya, usisahau kusubscribe. Ukisubscribe basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu YouTube ya YouTube utayapata na maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Lakini kama una watu unaowapenda pia unaweza kuwashirikisha mafundisho haya. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.